Leo katika Milele Breakfast.
Tena namjua kabisa.
Tupate msemo wa siku basi.
Hakuna SMS mwanaume huandika na machungu kuliko ile ya bado unakuja.
Ah, hakuna SMS.
Hakuna SMS. There's no SMS that a man writes with sorrow and pain than "Are you still coming?"
Yes. Yes. Yes.
Bado unakuja. Makideo umeamuka kama ni bachelor.
Eh, yes.
Najua lazima utayarishe nyumba.
Ah, kabisa.
Stadium lazima ikuwe light zinafanya.
Kabisa. Hata kweli. Kweli kabisa. Kabisa by the way.
Najua ka shopping na macho kidogo kidogo tu, unajua.
Hata ka shopping kidogo pale kwa ka fridge kidogo, uweke vitu fridge kidogo iwe na macho. Ipendeze kidogo machoni ikifunguliwa. Yes.
So imepangwa kupangwa, msichana bado ubaya anaishi kwa mama yake, so mashughuli zinaweza tokelea pale, ama ni msichana ndiye amepata kazi ya internship, tuseme hapa Milele.
Kabisa. Yes. Yes.
Yaani kila dakika unaweza pigiwa, anaweza pigiwa simu.
Yes.
Mwakideu umepanga kila kitu, stadium inawaka kuwaka,
Yes. Eh.
uko tayari kwa mechi ya mchana ama ya usiku. Ndugu yangu, floodlight inapiga nyumba kupiga.
Kabisa. Kabisa.
Unajua umeshaosha nyumba na aerial.
Eh, eh, ah, ah.
Hii haijalipiwa, lakini ushawahi osha nyumba na aerial. Unasikia tu harufu fulani ya usafi tu.
Eh,
Mwakideu umetoa bed sheet yako ya chini.
yes.
Mwakideu boxer yako ile huo unavaa mara ngapi?
Eh, mara moja.
Nyeupe kabisa.
Eh.
Mwakideu umelala pale. Sasa wewe tuko kwa simu tu, uko tu kwa simu, uko tu kwa simu tunangoja, nangoja tu akwambie nimeshuka hapa kwa stage ya kwenu, napanda bodaboda ama nikifika hapa niseme namna gani?
Unangoja simu. Eh, yes. Napanda bodaboda naja. Yes.
Kuna ile ya babe, nakuja kukuchukua.
Yes.
Ukiona tu hiyo simu tu, nakuja kukuchukua.
Yes.
Yaani wewe umchukue peke yako, ama unamwambia tu panda bodaboda gate number 7 kuja hapo.
Ukamchukue. Yes. Yes. Yes.
So baby haikuji Mwakideu, saa 8 haikuji, unatafuta nguvu tu, unamuuliza bado unakuja?
Eh. Yes.